Kwenye kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 8 na mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa hapa tunaona neno la Mungu linadhihirisha wazi vile ambavyo mwanadamu anaokolewa. Inasema ya kuwa tumeokolewa kwa neema, ambayo hiyo ni kipawa inayotokana na Mungu, ya kwamba hiyo haikutokana na nafsi zetu. Sasa kitu cha kwanza ama pointi ya kwanza pale ni kwamba ikifika kwa mambo ya wokovu, tunaokolewa kwa kile ambacho Mungu ama kupitia kile ambacho Mungu ametufanyia. Hatuokolewi kutokana na kile ambacho sisi wenyewe tumejifanyia, ama hatuokolewi kwa kile ambacho mwanadamu mwenzetu ametufanyia. Kwa hivyo ni kwa neema ya Mungu, ni kwa kile ambacho Mungu alitufanyia sisi wakati ambapo tulikuwa wenye dhambi. Sasa neno la Mungu limeweka wazi pale kwamba wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sifa huwa inakuja kwa sababu ya kitu ambacho mtu amefaulu kutimiza ama amefanya na ikaweza kuwa imefaulu. Sasa yule mtu anapokea sifa kwa sababu amefaulu kutimiza kile ambacho amefanya ama alikuwa anakusudia kufanya. Lakini hapa tunaelezwa kuwa kwa mambo ya wokovu hakuna mtu amefanya tendo lolote, tendo jema yenye inastahili ya kwamba aweze kusemekana kwamba ameokolewa nacho. Hakuna mtu hata mmoja. Sababu ni kuwa wanadamu wote waliingizwa kwenye dhambi, na kwa sababu ya hiyo wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kutenda tendo jema. Tusome hiyo kwenye kitabu cha Warumi 3 mstari wa 10 na 12. Tutasoma kwenye kitabu cha Warumi 3 mstari ni wa 10 na 12. Neno la Mungu linasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata moja. Hiyo ni mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hakuna mtu hata moja ambaye ni mwenye haki. Na tukumbuke ya kuwa ili tuweze kupokea ufalme wa mbinguni ama kuhesabiwa haki, haki inahitakikana itoke mahali ambapo kuna haki. Na sasa hapa tunaambiwa hakuna mwenye haki hata mmoja. Hiyo ina lengo ama ina kusudi kuwa wanadamu walipoingizwa kwenye dhambi, ikawa kwamba imekosekana mtu hata mmoja ambaye ni mwenye haki. Sasa ikabaki kuwa wanadamu wote ni wenye dhambi. Hakuna mtu hata mmoja anaweza kusimama mbele za Mungu na aseme ya kwamba mimi ni mwenye haki. Aya, mstari wa 12 nasema wote wamepotoka, wameoza pia, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata moja. Kumbuka pale kitabu cha Waefeso tumesoma ikasema ya kwamba wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa hapa tunaelezwa kuwa wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata moja. Kwa hivyo ni dhahiri ama ni wazi kuwa hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye ni mwema Na ndio sababu hakuna mtu ambaye anaweza kutenda tendo chochote ambalo ni jema. Mwanadamu akitenda tendo lolote ni tendo ambalo ni la dhambi, kwa sababu ile asilia yake ya mwanadamu ni dhambi. Kwa hivyo ikiwa kuna tendo atatenda ni tendo la dhambi. Hakuna tendo hata moja ambaye mwanadamu anaweza kujitendea mwenyewe. Sasa wakati ambapo Mungu anatufunulia jinsi tunahesabiwa haki, hiyo ndio inaitwa kuhesabiwa haki kwa imani, kwa sababu tunahesabiwa haki kwa njia ambaye haitokani na sisi. Tunahesabiwa haki inayotokana na Yesu Kristo, ambaye sasa ni kipawa kutoka kwa Mungu, ni zawadi kutoka kwa Mungu kwetu. Sisi kuhesabiwa haki inatokana na kile ambacho Yesu Kristo amefanya, ambaye sasa tunapokea kama zawadi kutoka kwake. Sasa watu wengi, kwa sababu tumezoea injili ya namna nyingine, tumezoea injili ya matendo. Tulipojua mara ya kwanza kuhusu Kristo, tulipewa kazi nyingi sana. Tulipewa kazi nyingi ya kufanya ili tuweze kufika mbinguni. Na mahali ambapo tulipata hizo kazi ni wakati tulipojiunga na madhehebu. Tulipojiunga na madhehebu, hapo ndio tulienda tukapewa kazi. Licha ya kuwa Yesu alisema njooni kwangu nami nitawapa pumziko, tulipoitwa kwa madhehebu tukapewa kazi. Tukapewa kazi na tukaambiwa ya kuwa inahitajika kwamba tuweke bidii, kwa sababu tusipotimiza vile Mungu anasema ama tusipofanya ile kazi tukafikia ile kiwango Mungu anataka, basi hatutapata uzima wa milele. Kwa hivyo ni ufanye kazi kwa bidii, kwa sababu kulingana na mafundisho ya madhehebu ni kuwa mtu anakubalika na Mungu kwa sababu ya kufanya kazi ama kutenda matendo njema ama kutenda matendo mema. Sasa ndio unaona matendo ya wanadamu ndiyo imeshamiri katika madhehebu. Ninaposema madhehebu namaanisha zile nyumba ambazo zinaitwa kanisa ama zile organizations ambazo zinaitwa kanisa na watu. Sasa niseme tu mapema ya kuwa hizo systems za wanadamu sio kanisa la Mungu, bali ni madhehebu ya wanadamu. Sasa unapopewa kazi pale, tulipopewa kazi tuliambiwa lazima utii sheria za Mungu, tukaambiwa lazima tubatizwe, tukaambiwa lazima tukule meza, tukaambiwa lazima tufanye harusi, tukapewa kazi nyingi, tukapewa kazi nyingi sana. Na hizo kazi zote ni kazi zinafanywa na mwanadamu, na mwanadamu anafanyisha mwenzake hiyo kazi. Na hiyo ndio imewekwa kuwa ni lazima mtu atimize ama afanye kazi hizo ili awe Mkristo wa ukweli. Lakini kama vile tumesoma ni kwamba haki ambayo tunapewa haitokani na sisi. Hakuna kazi yeyote ama tendo lolote jema ambalo tunaweza kutenda ili tukubalike na Mungu. Tunakubalika kwa sababu ya kile Kristo alifanya, sio kile ambacho sisi wenyewe tumefanya. Kwa sababu hakuna tendo hata moja ya mwanadamu itakubalika kama sadaka ya dhambi. Yesu Kristo ndiye alitolewa kuwa kafara ya dhambi zetu, na kupitia kwake sisi tunapata uzima wa milele. Kwa hivyo wakati huu Mungu anafunua injili yake ya milele ambayo inamfunua Kristo kama njia ya uzima, njia ambayo tunaweza kupata haki peke yake.